Jumanne pia alishuhudiwa kaunti ya Makueni, maeneo ya Wote, Makindu, Emali na Kibwezi, ambapo shughuli za usafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa zilitatizika huku waandamanaji wakikabiliana na polisi. Stephen Nzioka anatupa taswira kamili.
Kaunti ya Makueni ilishuhudia utulivu mida ya asubuhi, lakini ilipofika saa 4 hivi, maelfu ya vijana wakijibwaga barabarani kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Miji ya Makindu na Emali iliyoko kwenye barabara kuu ya Mombasa Nairobi, vijana wakifunga barabara hiyo huku wakimkemea vikali mbunge wao Mwengi Mutuse kwa kuunga mkono mswada huo.
Sisi tunafunga barabara kwa sababu hii maneno kwanza tumesalitiwa na mheshimiwa wetu wa nyumbani ambaye tunamtambua na tulimpatia kura zetu, tukaamka saa 11 asubuhi, anaitwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Sasa hii ile kitu amefanya, ametusaliti. Hii ujinga yote inaendelea hapa ingekuwa, lakini kwa sababu ishakuwa, Kanamruku reject the finance bill.
Ruto, we are rejecting the finance bill. We are rejecting the finance bill. We don't want any amendments. Tunataka tuna reject hizo amendments zote tuna reject. Tuanzie tena from the drawing, tuanzie tena we draft and something new. Si ati kuanza ati tuanze kuamend kidogo, hapana.
Sisi wananchi tunakasirika na kuongezewa tax. Vijana hawana ajira na hatutaki hiyo vitu.
Ni maandamano ambayo yalisheheni vurugu huku baadhi ya vijana wakirushia polisi mawe na kuwalazimu maafisa hao kukimbilia usalama wao, huku baadhi ya barabara mjini Wote zikifungwa.
Tax nayo imepanda hadi magari. Nilikuwa karibu hata kununua gari. Siwezi nunua gari saa hii juu ya tax.
Na sisi tumesema mpaka mashida yetu isimamiwe, sababu tulichaguana, na kama sivyo tumereject hii finance bill na tumeikataa kabisa, na ikipita itapita, si kwa hiari yetu.
Pesa yenye napata, hata kipato yenye napata hata ikimu mahitaji. Tukiongezewa hii finance bill tutafanya aje? We are really struggling.
Spika wa bunge la Makueni Douglas Mbilu alijipata kubanwa na vijana hao kuwahutubia.
Lakini jambo la tatu la maana, lazima sauti yenu isikike mpaka Ruto asikie sauti yenu.
Wingi wa vijana hao waliofika kwenye bunge la Makueni wakifanya chama cha muungano kutangaza msimamo wake.
Gen Z is also going to do a good job, and we will support them, we will stand with them as a party, because our party stands for social justice and it supports what the aspirations of many Kenyans are in need of.
We have seen our Gen Z generations are not harmed. They are not destroying properties. They are just expressing their views. And we're asking the government to listen to our kids. We represent them in this assembly. We represent them in another office that we hold. And it is the only humble request that let them be listened. And we are saying that the finance bill should be rejected in totality.
Biashara mjini Wote ziliathirika pakubwa huku wafanya biashara wakikadiria hasara.
Hii siku sijaweza kufungua kazi yangu ya kuuza nguo mahana juu ya hii maandamano kutoka asubuhi mpaka saa hii tuko hapa tu, na hapo ndipo huwa tunatoa pesa zetu za kila siku za kununulia watoto chakula. Watoto wako nyumbani, hatujui watakula nini. Kwa hivyo serikali, angalieni hizi maandamano, mwangalie vile mtaingililia katikati, turudi kazini kwetu juu tumepoteza kabisa.
Maandamano sawa yalifanyika siku kutwa mjini Kitui huku waandamanaji wakiwa na kilio sawa.
Hii finance bill vijana wetu wamesema hawaitaki, na sisi ambao tumeiangalia tumesema.